Of Parliament have today started the public participation exercise for the National Government Constituency Development Fund, NGCDF. In many parts of the country, Kenyans expressed their views on the kitty that ODM chief Raila Odinga has been calling for its scrapping. Willie Njiru with the details of that.
In Kaloleni, Mombasa County, locals have echoed the steps covered by the kitty in constituencies across the country, stating that it has greatly covered extreme and essential needs.
Kuna watoto ambao wako nyumbani hivi hawajaenda shule kwa sababu wamekosa hizi, wamefukuzwa shule, hawana pesa. Na hizi basari ndo zilikuwa zinatusaidia sisi kama wazazi. Tukilemewa tunapata huku kwa mbunge na tunapeleka.
In Busia County, same script, different casts, as the area member of parliament called on locals to make decisions that will benefit them, as this will be actualized in law. On their side, locals emphasized the need to have NGCDF under the MPs.
Hii pesa ikienda tutarudi tena msituni kwa giza kama ile miaka za enzi kabla devolution. So sisi tulikuwa tunaonelea na tunaomba, na si ati tunaomba, tunasisitiza hii pesa isitoke, instead ya kutoka hii pesa iongezeke.
Similar activities were carried out in Embu County with both locals and its leadership lauding the great contribution by the NGCDF and calling on all actors to ensure that it should be here to stay.
Tumeona imesaidia sana kujenga. Pia tumeona kuna watoto wetu wengi sana ambao wazazi wao hawana kitu, wengine ni orphan, wengine hawajiwezi, hawana mashamba, lakini ya kwamba tunaona kama itawekwa pale kwa katiba, watoto wataweza kuwa pia wanasoma vizuri bila matatizo na watakuwa wanasaidika.
Mimi ningesema hizi fund ziwekwe kwa constitution. Ndiposa wakati ambapo tunasema mambo ya 290 constituencies, kila mtu asikuwe na sababu ya kusema hataweza kufanya kazi, yeye yako na hiyo pesa.
Locals to the vast Turkana region that is more often than not disadvantaged in education and development says that scrapping of the kitty is the last vote initiative that they would undertake.
Ijapokuwa pia tunaendelea kusema kwamba hii pesa iongezwe, lazima tuwe na formula ya kuhakikisha kwamba tunagawa kwa wale watoto masikini, kwa wale watu ambaye wajiwezi, ili kila mtu apate nafasi ya kupata hiyo pesa.
Tunataka CDF iongezwe pesa, kama ni pesa kidogo itakuwa inalipa ni 40,000. 40,000, mimi niongezewe pesa kama MCA, pesa ya basari, mimi nilipe 20,000.
Makueni County is yet another region that have faced numerous challenges to a great extent, alleviated by the kitty, where the locals as well stamped authority over state directive from their participation.
Hatuwezi tukaunga mkono CDF itolewe, manake hiyo ni kutengeneza mizizi ya kuleta umaskini. Kwa hivyo CDF iendelee kubaki.
Kwa heshima, Mzee Raila Odinga, sisi we are very loyal. Tutafuata vile ulisema. Tuweke, tupitishe all the NADCO bills bila kuweka hata koma. And one of the NADCO bills ndio hii sasa iko mbele ya wananchi.
Haiwezi kuondolewa kwa katiba, na kuondolewa kwa katiba italeta shida mingi sana, kwa sababu community wamefaidika sana na hii mambo ya CDF.
The activity took place in other counties such as Siaya and Busia, where the locals had a chance to make their contributions. ODM Chief Raila Odinga has been calling for the scrapping of the fund. Willie Dennis Njiru, TV47.